Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ndugu zangu, pasina shaka mshafahamu kwamba mbunge wa pale Simanjiro anaitwa James Ole Millya ametimkia CCM mapema hiyo jana katika barua yake ndefu sana aliyoiandika kwenda kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai, akieleza kutoridhishwa na mwenendo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA sasa hivi, lakini pia akisifia kwa ukubwa kabisa juhudi ambazo zinafanywa na Rais Daktari John Pombe Magufuli. Sasa kule Simanjiro tayari wamemkaribisha, CCM wamemkaribisha. Katika taarifa ambayo imetolewa na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Simanjiro mkoa wa Manyara anaitwa Hawadhi Omari, anamkaribisha aliyekuwa mbunge wa Simanjiro James Ole Millya ndani ya chama hicho tawala. Akizungumza Jumapili ya jana, Awadhi anasema hatua hiyo ni faraja kwa CCM, hivyo wanamkaribisha kwa mikono miwili, kwani jambo hilo halikuwa kwenye mikono ya CHADEMA tena. Anasema ni jambo la heri kuona mtu akikimbilia kwake, anakuja kwake, anakuja kwako endapo atakuja kwa nia nzuri, ni furaha kubwa kwako. Anasema hata hivyo swala la kugombea ubunge wa Simanjiro litasubiri vikao halali vya juu ya Millya ambapo atapitishwa ama la. Diwani wa Endiamtu huyu ni wa CHADEMA, anasema anaitwa Filemoni Oyogo, anasema amesikitishwa mara baada ya kupata taarifa kwa mbunge Ole Millya kwamba amejiuzulu nafasi hiyo na kutimkia CCM. Anasema yeye ataendelea kuwa diwani wa Endiamtu kupitia CHADEMA na hayupo tayari kujiuzulu nafasi hiyo na kujiunga na CCM. Yuko diwani mwingine wa Mererani anatoka CHADEMA, huyu anaitwa Thomas Yohana, anasema hawezi kuzungumza chochote zaidi kwani Millya ametumia demokrasia yake kama Mtanzania kujiunga na CCM. Siwezi kuzungumza chochote, yeye ametumia uamuzi wake, ila mimi siwezi kuhama CHADEMA eti kwa sababu ya kumuunga mkono yeyote. Nitaendelea kuwa diwani wa Mererani kwa tiketi ya CHADEMA. Naye mwenyekiti wa CHADEMA mkoa wa Manyara anaitwa Gervas Sule anasema hana taarifa ya Millya kujiuzulu ubunge na kuhamia CCM. Sina hizo taarifa rasmi za Millya, ila katiba inamruhusu, ni uhuru wa mtu. Hao wanaosema tumepata pigo, hakuna pigo tulilolipata, anasema Sule. Katika uchaguzi wa utakumbuka, katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 Millya alimshinda mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka, na pia madiwani 6 wa CHADEMA walishinda kwenye kata za Mererani, Endiamtu na Berera, Loiborisereti, Ruvu Remiti na Loiborisoiti. Katika mkoa wa Manyara, CHADEMA ilishinda majimbo mawili ya Simanjiro na Babati mjini linaloongozwa na Pauline Gekule wa CHADEMA kati ya majimbo 7 ambayo CCM iliyashinda. Bwana, sasa iko hivi, mbunge huyu alitoa barua yake ya kujiuzulu hiyo jana na kuachana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, akitangaza kurejea CCM. Katika barua yake alizungumza mambo mengi sana, lakini alisema mojawapo ni kwamba alisema amekuwa mwanachama wa CHADEMA kwa miaka 6 baada ya kuhama CCM. Uamuzi aliochukua unatokana na kiu ya kuitafuta haki wakati huo na jukwaa ambalo angeweza kupaza sauti kwa misingi ya hoja na kupambana na rushwa na ufisadi. Naandika barua hii nikiwa na uhalisia mwingine kabisa. Kila mtu atakuwa shuhuda, nimekuwa si mtu wa siasa za jukwaani kwa miaka 3. Ni dhahiri kwamba nimepoteza imani na kukosa amani. Mahali nilipo sipaoni tena kama ni jukwaa la kulitumia na kuhamasisha kuwaletea wananchi wanasimanjiro maendeleo. Anasema chama cha siasa kinapaswa kuwa taasisi yenye mwelekeo ya kiitikadi na inayotuma wawakilishi akiwemo yeye kuhamasisha wananchi kushirikiana na serikali kutafuta na kuleta maendeleo na si vinginevyo. Ukweli ambao nimeuishi umekuwa mchungu na kinyume na matarajio yangu. Najua siasa za siku hizi msingi wake ni siasa safi na zinatofanya ukiwa mbunge wa upinzani kila jambo unapinga, hata pale kazi nzuri inapofanyika ni dhambi kuunga mkono na kutoa hamasa ya kuongeza ushahidi. Siwezi kuyarudia yale yote ambayo ameyasema kwa sababu tayari nilishayatoa katika taarifa iliyopita, lakini nataka nikwambie kwamba pointi ya msingi ya mheshimiwa mbunge huyu ni kwamba kule alikokuwa CHADEMA bwana, wao wanapinga kila juhudi ambazo zinafanywa na mheshimiwa rais. Kwa hiyo yeye ameona watu ngoja niwaache mimi nikimbie zangu, au sio? Nikisoma yote ile barua tunakuwa tunarudia kule tulikotoka, au sio bwana? Kwa hiyo nimejaribu kukupa tu dondoo mbili tatu ambazo Alizizungumza huyu bwana. Lakini kuna sehemu ambayo alisema pia siku hizi siasa hizi hazina afya kwa taifa letu na wananchi wa Simanjiro, licha ya changamoto za hapa na pale, lakini ukweli usiopingika, serikali ya CCM imefanya kazi kubwa sana chini ya Rais John Magufuli. Wabunge sita wa upinzani walikwisha tangulia CCM, si ndio bwana, ambao ni Maulid Mtulia anatoka Kinondoni akiwakilisha chama cha CUF, Dr. Godwin Mollel huyu anatoka SIA Chadema, sawa? Julius Kalanga anatoka Monduli Chadema kujiunga CCM, Mwita Waitara Ukonga wa Chadema kujiunga CCM, Zuberi Kuchauka Liwale kutoka CUF kujiunga CCM, Marwa Chacha kutoka Serengeti, yeye bado alijiuzulu majuzi, kwa hivyo hata tume haijatangaza tarehe ya uchaguzi. Alafu yuko Lazaro Nyalandu wa Singida Kaskazini ambaye alitoka CCM na kwenda Chadema. Kwa hivyo mbunge wa upinzani ni mmoja peke yake ambaye ametoka CCM na kwenda upinzani, lakini takriban wabunge 7 sasa upinzani wamekwisha kutimkia CCM kwa hoja ile ile ya kumuunga mkono Rais Daktari John Pombe Magufuli. Ingawaje kwa James Ole Millya imekuwa tofauti kidogo, sababu ametoa maelezo marefu na barua yake moja kwa moja imeenda kwa Mheshimiwa Spika, hakuitoa kwa vyombo vya habari kama wengi walivyozoea. Yani ile barua imeenda moja kwa moja kwa Mheshimiwa Spika, kwa hiyo sisi tukaipata ile nakala ambayo imeenda kwa Mheshimiwa Spika. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na habari hii? Niachie hapo kwenye kisanduku cha kutoa maoni. Kadhalika usisahau kusubscribe na kulike Gilly Bonny Online TV.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.